Mumesikia huyo MCA wa Githurai. Huyo MCA amenifurahisha zaidi. Juu huyo MCA kwa ukweli alienda kwa kitabu, akaona iko pesa zinatokaga, lakini hizo pesa hata hazijaimfikia za kufanya miradi. Eh? Anasema iko pesa za barabara, iko pesa za hospitali, iko pesa za mashule, eh? Iko pesa za soko. Hizo pesa hazijaifikia huyo MCA. Na sasa ni miaka 2 inakwisha na kunasemekanaga pesa zilipeanwa. Sasa huyo MCA leo amesema yeye anajiuzuru. Alisema anaandika barua City Hall, yeye aondoke kwa kiti. Na huyo MCA ni wa UDA na ni wa kuchaguliwa na wananchi. Yeye mwenyewe anasema anaandika barua aondokee kwa hiyo kiti. Sasa watu kama hao ndio tunataka. Hebu angalia mtu kama huyo MCA, na ni mdogo sana by the way, ni mJZ. Kwa hivyo ni kuonekana miaka tunaenda ma JZ wakikalia hizi viti kitu inaitwa corruption, watakataa nayo kabisa. Watakatana nayo kabisa. Eh? Juu kwa kweli huyo MCA si ati ana tumbo, ana tumbo. Na anaweza kukula pesa kukula. Lakini yeye anasema ako na wananchi hapa kwa hapa. Ndio unaona amejiuzuru. Anasema anajiuzuru. Na mimi ningekuwa mtu kama Ruto, hata mimi kulingana na zile vitu niliambiliaga wananchi na sijatimiza, hata mimi ningejiuzuru. Hata Ruto, hata unafaa ujiuzuru kama au ka kijana kadogo sana ka MCA. Eh? Na huyo ni mtu alichaguliwa na akaambia, akaomba watu wa Githurai pole mingi sana. Akasema yeye alikosea. Eh? Juu kwa kweli pesa zimekuliwa kukulio na huko hakuna kitu hata moja ishajengwa. Yeye analilia watu. Anaangalia watu hivi kwa soko, analia yeye peke yake. Juu kwa kweli alikuwa ameambia watu wa mama atawatengenezea soko. Akienda kwa mashule anakuta mashule hizo hata zishabomoka. Eh? Lakini pesa zishatolewa. Sasa watu kama hao ndio tunataka. Wachana ma MCA wa nini wa Kiambu. Wanabeba baka watoto wao kwenda kuwaonesha State House vile kuko, na wanaenda kuhongo waseme 10 bila break. Ama MCA wa Murang'a. MCA kama huyo sasa ndiye ameonesha watu kielelezo. Sasa watu kama hao ndio tunataka. Wewe ukiona mambo inaenda mbaya mbaya kiserikali, wewe jiuzuru. Iko miaka utakuja na utachaguliwa. Na wananchi kwa kweli wanaona wewe mwenyewe umejiuzuru kwa kupenda kwako. Ni vile wewe upewi pesa ama ufanye nini? Upewi pesa za kufanya miradi ile uliambilia wananchi. Unabidi ujiuzuru. Sasa tungependa hata mtu kama Ruto hata yeye ajiuzuru. Awache kukuja kulazimisha watu waseme 10 bila break juu ile kitu amepeana. Na ukiona hapa magavana unakutana gavana anainspikiwa anaanza kulia peke yake. Juu anajua ile kitu anatoaga hapo. Ama unakuta gavana anahongana pesa moja mingi sana. Juu astoria kwa hiyo kiti. Juu anajua haki yake yeye ni kunyanyasa wananchi na kuumiza wananchi. Ndio unaona kama gavana wengi wanakataliaga kwa kiti. Kama vile Ruto sasa anakatalia. Umeumiza wananchi, unafanya nini hapo? Kama umeshindwa kufanyia wananchi miradi, si ujiondoe, ujiuzuru kama huyo MCA. Na huyo MCA si ati nini, hajaipewa pesa ya kufanya miradi. Na kutoka Kenya by the way iumbwe, mimi sijaisikia mtu kama huyo. Ama sijaisikia mbunge wote akisema anajiuzuru na amechaguliwa na wananchi. Huyo ndio wa mbele. Huyo ndio wa mbele. Eh? Wabunge hata nyinyi wale hamfanyii watu miradi, jiondoeni kwa viti. Mnafanya nini? Hapo ulipelekwa kufanya nini? Kupigania tumbo yako. Huyo MCA nimemvulia kofia. Uko sawa. Na mimi najua sasa kiti kubwa ndio utapata. Ndoka umo uguo. Ni kuonekana wewe uko pande ya wananchi. Si ati hapo pesa ulipwi, unalipwa pesa mzuri sana. Lakini umeona ukae na wananchi. MCA wa Githurai uko sure.
We have some breaking news. Listen to this. The MCA of Githurai Ward has resigned. Mwangi Waithera has resigned from his role as MCA. Why? He's citing that his ward has been sidelined by the county government in terms of development. His relationship with the governor is not so good, and it is making his people suffer in terms of development. Now, this is the first time this tactical kind of resignation is happening, and I'm calling it tactical. Why? Because by-elections are just around the corner. This guy is doing a tactical twitch. He knows so well that because he has favor with his people, he will want to resign and renew his mandate with the people And he will be able to do oversight properly. That is what I think. Tell me what you think in the comments.
You see what this guy has written there, that Kenya will only be saved by electing fresh leaders. Otherwise, voting old politician is recycling corruption, then tunaanza kulia and the cycle continues. My friend, that was the will of these children of the Gen Z saizi wenye wamelala kwa kaburi. The only thing we can do as the young people is to keep their will and to actualize their will. Hawa to me ni watoto because I'm in my 30s. Hawa walikuwa in 18 years, 22 years, my friend. Watoto wamelala kwa kaburi during the Gen Z movement. Wakaenda mpaka parliament kuchoma parliament. Hawakuenda kuchoma parliament because Ruto lives there. Walikuenda kuchoma parliament because they were so tired of the entire leadership. Because it's not only Ruto who has failed this country, including all these other leaders, they have failed this country. Kama parliament ingekuwa inafanya its work of oversight, hatungekuwa tumefika mahali ambapo tumefika. Kama parliament ingekuwa inafanya ile kazi inastahili kufanya, hata hiyo finance bill that time hawangepitisha. So the will of these young people sleeping in their graves, hakuna makosa walifanya. These were heroes of this country. Their will was hawa watu wote waende nyumbani. The reason they were burning parliament was because parliament ilikuwa ina symbolize recycling of these leaders. Ilikuwa ina symbolize hii ujinga yote na uongo yote, hizi manuku kuruka huku na kuruka huku. Guys, if you look carefully, now one day I will come and explain to you, Kenya does not change leaders. The leaders in 90s are the leaders who came in 2000. Na huwa naishi kuambia ndio leaders walikuja. Naambia a very simple example. Naambia one minister anaitwa Mutahi Kagwe. When Ruto was doing campaign, alifanya campaign yake na kitu inaitwa KEMSA scandal. Alikuwa anaambia watu, mnaona hawa wako kwa serikali, na yeye alikuwa deputy that time, wamekula pesa ya KEMSA yote. Then that minister that time was Mutahi Kagwe. Sisi tukadhani hata akiingia Mutahi Kagwe he will be jailed for life. Akiingia ule Mutahi Kagwe alikuwa anasema ndiye amekula pesa ya KEMSA, sasa ndio alichukua akaweka agriculture. Kenyans, if you don't realize this country does not change at all. Hapa Kenya huwa haibadiliki. If you look at the people who are telling us that they are going to lead us, and they are bringing the change, yani unakaa hivi unashangaa. Kuna Wakenya wengine wanapigia makofi, unashangaa, unakaa hivi unashangaa, Kenyans kwani tulitokwa na nani walai? Who bewitched us? Because you know the story. After these ones watoke hii mandugu wengine waingie, my friend, you know the story. It will not take even 3 months. Let me ask you, when did you realize that Ruto is a bad leader? Because Ruto must go started like immediately. 3 months or 4 months to his kukuwa elected as the president. Ruto must go started in 2023. Ndio ikuwe ifike 2024. Even 2 years or 1 year haingekuwa imetosha mtu ku actualize his policies. But when did you realize that Ruto must go? Is because from the word go, Ruto was not a choice to you Kenyans. But mlichagua because of emotions. Yeah? Mlimchagua for the sake of kumchagua because there was a wave. Why don't you vote a person? Wataka kuniambia in the 60 million Kenyans, hatuna tu mtu mmoja. Yeah, regardless of the tribe, hakuna tu mtu mmoja anaweza ibadilisha hii Kenya. Hakuna mtu mmoja hajawahi kuwa kwa this political leadership tunaweza tafuta, my friend, ashikilie hii Kenya. Hakuna hata mmoja. Hakuna mtu fresh tunaweza enda kutafuta na asimame. Surely Kenyans,